Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, mimi nitaunga mkono hoja Mheshimiwa Kamani kwa ufupi sana. Kwamba tumemsikiliza hoja ya Mheshimiwa mbunge, lakini pia hoja na maelezo ya Mheshimiwa Waziri. Kama wanaweka vigezo vya umri, wanashindwa kuconsider vijana ambao umri ambao wanamaliza form 6 na kwenda kwenye vyuo mbalimbali na kupata qualification, kwa vigezo kwamba anaweza akashindwa kuruka viunzi. Kwanza sio sahihi na sio kweli kwamba ukiwa na miaka 30 40 huwezi kuruka viunzi. Kuna watu na miaka 25 huwezi kuruka mazoezi, tunawashinda watu ambao na umri mkubwa, inatofautiana background yako. Watu wengine ni watu wa mazoezi. Kwa wao wangetoa free, watu wa apply. Kama ni kwenda kwenye mazoezi, mtu ashindwe field, akishindwa field atarudishwa site na hawezi kucomplain. Lakini kwa sasa ilivyokaa ni kwamba unaweka limit, mtu anaweza kuomba ile kazi na hana ajira nyingine kwa mtaani, lakini umeweka umri, lakini anaweza kuqualify. Kwa hiyo naomba tu kwamba hii habari ya umri tuiangalie, iondolewe. Kama kuna mtu ataenda site kule akashindwa field, hawezi kulalamika. Lakini kwa sasa itaonekana kazi imetengenezwa kwa kundi fulani na kwa umri fulani anatakiwa kupata ajira, na kwa kweli ataendelea kulaumu mtaani bila kupata ajira. Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Kamani.
Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko. Mheshimiwa Nusrat Hanje utafuatiwa na Mheshimiwa Noah Lemburu Saputu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na mimi kwa kunipa nafasi niweze kuunga mkono hoja ya Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani kuhusiana na umri wa ajira zilizotangazwa na TAWA. Na kimsingi hoja yake ni hoja ya msingi sana, ndio maana kama wabunge ambao tunawakilisha kundi la vijana humu bungeni lazima tuzungumze. Na mimi naungana hoja ya mkono kwenye jambo alilosema kwamba tuongeze umri mpaka miaka 30, na mimi nasema miaka 30 angalau, ili sasa vigezo vile vya jumla, kwa sababu lazima wana utaratibu wao wa kutrain watu wao wanaowahitaji, basi watu waende wakashindwe field kama ikitokea kwamba mtu sasa ameshindikana. Na Mheshimiwa Spika, kwenye hili, kwa sababu tunajua watakaoomba ni wengi, na mimi niseme kwa sababu ajira za serikali ni chache sana kutoka kwa jinsi ambavyo tunafahamu, na soko la ajira ni yani wanaomaliza wanaokuja mtaani ambao wanahitaji ajira ni wengi sana. Kwa maana hiyo sasa kuendelea kupunguza wigo, kupunguza goli, maanake tunaendelea pengine kutengeneza malalamiko ambayo vijana wanaweza kulalamika kwamba tunaitegemea mkitangaza ajira za serikali basi msitupunguzie goli ili tukapambane huko huko uwanjani ili tuone atakayefanikiwa aende. Na hususan kwa sababu hili jambo pia linahitaji watu, tunahitaji graduates na kuna vijana wengi sana wako mtaani. Na Mheshimiwa Spika, utaratibu wetu wa mfumo wa elimu unatufanya wanafunzi wakae muda mwingi sana darasani kiasi kwamba anamaliza katika umri huo ambao ndio unasema ndio mwisho wa wao kuomba. Kwa hiyo kwa nukta hiyo Mheshimiwa Spika, na mimi ninaomba kuunga mkono hoja ya Mheshimiwa Ng'wasi Kamani ili tubadilishe vigezo na tuongeze umri wa vijana kuomba nafasi hizi ambazo tunategemea haki itatendeka. Lakini cha mwisho tuwaombe sasa isiwe kuna nafasi ambazo zimeandaliwa na watu fulani, wawaache vijana wakapambane kwa sababu tayari ishaleta mkanganyiko kama hivi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Noah Lemburu Saputu atafuatiwa na Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia. Naanza kwa kuunga hoja ya Mheshimiwa Ng'wasi mkono kwamba swala la umri ni swala ambalo hata kama alivyojibu Mheshimiwa Waziri kwamba ni jeshi usu. Mheshimiwa Spika, mimi nadhani pia hawa wataalamu wetu wanaoandaa hizi vigezo wakati mwingine watafakari na kuangalia hali ya Watanzania na vijana tulionao huko mtaani na kiwango cha ajira kinachotolewa na hichi kigezo cha miaka 25 kurudi 18, mimi nadhani bado hakiko sawa na hakitakuwa sawa. Na hakitakuwa sawa kwa sababu jeshi la wananchi wa Tanzania na hilo jeshi usu mafunzo ni tofauti, hayawezi kuwa makali kuzidi jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo nadhani Mheshimiwa Spika, swala hili la umri angalau kutoka 18 mpaka 30 kwa majeshi haya usu sio sehemu mbaya. Sasa swala la afya likajulikane wakati wa mafunzo hayo na kupimwa kwao na kuangaliwa kwao, lakini kuweka miaka 25 ni kuwazuia vijana walio wengi kupata ajira, na hasa ukizingatia kwamba ajira yenyewe ni kidogo. Mheshimiwa Spika, la mwisho ni kwamba wakati mwingine serikali ijitambue na tujitambue sisi sote kwamba umri wa kuajiriwa kwa Mtanzania kuingia kwenye mfumo wa serikali ni miaka mingapi? Sasa lazima serikali hiyo kila mara inapotoa tangazo lake Ijiridhishe kwamba ina Watanzania wangapi ambao kwa sasa umri unapita bila kuajiriwa. Kwa Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, mimi naunga mkono hoja na niombe tu kwa kweli bunge hili na Mheshimiwa Spika, kwa busara zako tukahitimishe kwamba sasa pia na ajira zingine zote ziangaliwe kwamba 25, 20, 18 mpaka 30 ni umri msawa.
Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda atafuatiwa na Mheshimiwa Husna Sekiboko. Mheshimiwa Felista Njau ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi ninaunga hoja ya Mheshimiwa Kamani kwa sababu mwisho wa siku, Mheshimiwa Spika, muda wa masomo kwanza, mtu mpaka asome afanye certificate, diploma na degree, tayari umri unakuwa umekwisha kusogea. Kwa hiyo tunaposema miaka 18 mpaka 25 tutawacha watu wengi nje. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tusisahau ni muda mrefu sana ajira zilikuwa hazijatoka. Tunashukuru kwa miaka hii angalau minne hii mitatu tumeanza kupata ajira. Sasa basi, kama ni hivyo, tunaomba sana sana tufahamu kwamba jeshi usu linahitaji tu ukakamavu. Kwa hiyo ukakamavu kwenye udereva unawezekana, hata kama anakimbiza labda majangili au vitu kama hivyo, miaka 25, 26, 30 ana uwezo huo. Kwa mimi nakubaliana Mheshimiwa Kamani kwamba angalau tusogeze miaka 30 na isiishie tu kwenye mambo ya TANAPA na hao wengine, tufanye na kwenye ajira zingine. Vinginevyo watoto wetu wengi ambao ajira zilisimama miaka 6, 7 iliyopita tutakuwa tumewacha kwenye mfumo, wataendelea kuwa wakulima wakati wamesoma. Serikali imetumia gharama kubwa kuwasaidia na wanahitaji kuajiriwa pia. Kwa hiyo baada ya kusema haya, Mheshimiwa Spika, mimi naunga hoja ya kuongeza umri kwenye ajira zote. Baada ya kusema hayo, namunga mkono Mheshimiwa Mwasi Kamani.
Mheshimiwa Husna Sekiboko atafuatiwa na Mheshimiwa Felista Njau. Mheshimiwa Miraji Mtaturu ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze sana mbunge makini wa kundi la vijana mdogo wangu Ng'wasi Kamani. Hoja hii Mheshimiwa Spika, kwanza naiunga mkono. Naunga mkono kwa sababu mbili au tatu. Ya kwanza, kwa mujibu wa sheria ya ajira, permanent employment inataka kuanzia miaka isiyozidi 45 na sio 25. Kwa hivyo tukiangalia kwa mujibu wa sheria yetu tunajikanganya. Lakini pili, kwa mujibu wa taratibu za ajira za kijeshi, tumeona maeneo mengi walikuwa wanatafuta vijana ambao wana uzoefu wa ziada kwenye maeneo fulani fulani. Wengine wao wamepitia kwenye majeshi ya mgambo na kadhalika. Sasa kwa mwanafunzi ambaye amehitimu katika mfumo wa moja kwa moja, si rahisi kupata hivyo vigezo ambavyo mara nyingi wanapotoa ajira za kijeshi wanazitaka. Lakini mwisho wa siku, Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika kwamba tuna vijana wengi sana wako mtaani wanatafuta ajira. Niwaombe au nishauri serikali, wanapokuwa wanatangaza tena ajira chache namna hii, ni vizuri wakapunguza vigezo ambavyo havina ulazima, kwa sababu wanakuwa na michakato ya ndani ya kuweza kuwapima na kutafuta wale ambao wanawahitaji. Wakitoa matangazo yenye ubaguzi, wanachonganisha serikali na wananchi wao, wanatuchonganisha sisi na wananchi ambao tunawakilisha. Kwa hivyo naunga mkono hoja kwamba kigezo cha miaka 25 kipelekwe angalau miaka 30 au 35 ili tuwape nafasi vijana wengi zaidi kuingia kwenye soko hilo la kupigania ajira ambazo zimetangazwa. Asante sana, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Miraji Mtaturu atafuatiwa na Mheshimiwa Ole Lekaita.
Asante Mheshimiwa Spika, nami nakushukuru kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Spika, kwanza niunge mkono hoja kwamba vijana wa Kitanzania hiki ni kigingi kingine, Mheshimiwa Spika, cha kuwakosesha fursa. Mheshimiwa Spika, nilifikiri katika vigezo vinavyotolewa hivi vya umri, Mheshimiwa Spika, tumekaa muda mrefu vijana wetu wako benchi hawajapata ajira. Kijana ana graduate anakaa hata miaka mitatu minne yuko nje anatafuta ajira, ni kijana wa Kitanzania. Tuwape fursa vijana wetu waweze kuajiriwa kama nafasi hizi zikitoka. Mheshimiwa Spika, nilifikiri kutakuwepo na kigezo cha NIT ambacho at least kama wale madereva wanajua maadili hata ya kuendesha viongozi na kupunguza ajali barabarani. Lakini kigezo hichi cha umri, Mheshimiwa Spika, hakiwezi kuja kumfanya kijana wa Tanzania kukosa nafasi ya ajira eti kwamba ya udereva. Jeshi usu wana mafunzo yao, watakwenda kuwafundisha kijana ashindwe akiwa field. Ndivyo ilivyokuwa hata kigezo kilivyokuja, Mheshimiwa Spika, wale wa kuajiriwa kwenda JKT awe tena na kigezo cha JKT. Jeshi ilionekana kabisa Mheshimiwa Spika kuwa kuna namna ambavyo vijana wa Tanzania walikuwa wanakosa fursa, na hii Ni mbinu pia ya kijana wa Tanzania kumkosesha fursa. Mheshimiwa Spika, niunge mkono kijana huyu anayeomba hii ajira awe na kigezo umri miaka 25 mpaka 30, aende akashindwa kule field ndio tujue kwamba kashindwa. Lakini Mheshimiwa Spika, mbali na hayo niombe tu, wakati ajira zimesha staki muda mrefu kwa vijana wetu, Mheshimiwa Spika, hivi vitu vya kona kona vitolewe ili vijana wetu wawe na macho, waone serikali inawaona na inawapigania na nafasi zikija ziwe sawa. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Miraji Mtaturu, Mheshimiwa Ole Lekaita. Kuna mmoja alikuwa amesimama nimemsahau, naelekea kwa Simbachawene. Sio wewe mheshimiwa, aliyekuwa amesimama wakati huo. Huku nilishahesabu watatu. Pole, nilikuwa sijakuona. Kuna mbunge mwingine alikuwa amesimama. Ulikuwa kule umehamia huko? Sasa mmesimama wengi, nashindwa kujua nani anayesema ukweli. Wote mlisimama sawa, lakini nilitaja watu 8. Na wanane alikuwa ni yule pale, aliyeongezeka ni Mheshimiwa Ole Lekaita tu. Wale niliowahesabu 8, mmoja amesahaulika. Kwa hiyo haya basi wanane wote mkatwe kwa sababu mmesimama wawili kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Miraji Mtaturu atafuatiwa na Mheshimiwa Ole Lekaita, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii. Waziri atamaliza, mtoa hoja utajiandaa.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja iliyotolewa na Mheshimiwa Ng'wasi Kamani. Kwanza nimpongeze sana kwa kuliwakilisha kundi la vijana vizuri katika hoja hii ambayo ni ya ajira. Mheshimiwa Spika, wote tunajua mfumo wetu wa elimu unachukua muda mrefu mpaka vijana wana graduate. Tunaangalia hapa miaka 23 mpaka 25 wanakuwa ndo wanamaliza, yule anamaliza degree. Kwa maana yake ni kwamba vijana wetu wanamaliza wanatumia muda mrefu wakiwa shuleni. Lakini la pili ni kwamba katika muda wa takriban miaka 7 hatukutangaza ajira. Kwa maana yake kuna vijana wengi wako mtaani ambao hawana kazi, na kwa hakika pamoja na kwamba wanasema sekta binafsi, lakini msingi wa ajira zinatoka kwenye serikali. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba watu wote wanategemea serikali iwape ajira, na ndiyo maana hata sasa ikitangazwa watu wengi wanaenda kuomba serikalini. Kwa hiyo hoja yangu hapa ni kwamba Mheshimiwa Spika, kwenye swala la muda, kwa sababu hiyo bado ni wabebe pia na serikali, kama wakutangaza muda mrefu ajira zaidi ya miaka 7, sasa tumetangaza vigezo vingine vya umri kama hivi, tuweze kuaccommodate vijana wote waweze kuingia katika hilo hali, ili saidie kuondoa kundi kubwa la vijana ambao wako mtaani. Kwa hiyo hoja hii ya miaka 25 Mheshimiwa, na mimi naunga mkono, yeye ni angalau miaka 30. Naamini kabisa miaka 30 bado kijana anaweza kupewa mafunzo ya aina yoyote unless awe unfit. Lakini kiukweli bado miaka 20 30 mpaka 34, 35 bado ni kijana anaweza kupata mafunzo yoyote. Kwa hiyo tusiweze kuwatoa vijana hawa kwa sababu tu miaka imezidi. Kwa hiyo mimi nataka niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali isikie kwenye hili, iongeze ili iweze kubeba vijana wengi ambao wako mtaani ambao kwa hakika wako tayari kulitumikia taifa na kusiwe na kigezo ambacho kimeelezwa. Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja iliyotolewa. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Ole Lekaita, atafuatiwa na Mheshimiwa Latifa Juwakali. Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, ajenda hii.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi na tumpongeze mtoa hoja. Mimi nakubaliana tuongeze miaka iwe 30. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa sababu umetoa nafasi, tuwashauri. Ushauri mwingine, haya matangazo yanayotolewa kwa Kiingereza tunamfaidisha nani? Kwa nini wasitoe hili tangazo kwa Kiswahili? Kwa hiyo kama kuna eneo lingine la kurekebisha, wakarekebishe matangazo haya yawe kwa Kiswahili. Sasa unataka dereva leo, alafu unataka aongee Kiingereza, halafu ni wa wanyamapori, anaenda kuzungumza Kiingereza na nani? Hiyo moja. Lakini Mheshimiwa Spika, nilikuwa naangalia kitu kingine hapa, ili tangazo la wiki 2 peke yake. Na ni vizuri kwa sababu wamesema ni online, wana propose ya online tuwe kwenye portal. Lakini mara kadhaa hapa imekuja shughuli hapa, mitandao yetu inakuwa na shida.
Na tumeextend matangazo mengi hapo kwa sababu ya muda mfupi unaotolewa. Kwa hiyo kama ushauri mwingine waongeze iwe mwezi mzima. Sasa nilikuwa naangalia kule, anaambiwa kuna nani kwenye tangazo hapa. A signed application letter should be either in Swahili or English. Sasa kama kuna hizo option, tangazo liwe kwa Kiswahili. Lakini kilichonishtua zaidi, Mheshimiwa Spika, pale kwa dereva pale, sifa za dereva, anaambiwa awe na 1 year experience without causing accident. Sasa hiyo imekaaje? Yaani kweli sisi wote ni madereva na tuko barabarani. Not every accident inakuwa caused kwa sababu ya negligent in maintenance ya gari, and after all utapataje hiyo data? Yaani leo dereva yuko Kiteto, ni mwananchi kutoka Kiteto, kwa anaendesha dereva, halafu unamwambia eti 1 year experience halafu without causing accident. Hii imekaje? Ingekuwa kila mtu anaye cause accident anakuwa nje ya barabara, matangazo kama haya ambayo ni unreasonable, kati ya maeneo ambayo inatakiwa iondolewe ni sehemu hiyo. Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Latifa Juwakali atafuatiwa na Mheshimiwa Danstan Kitandula. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye hoja hii au ajenda hii inayowahusu vijana moja kwa moja. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Mwasi kwa Amani kwa kuona namna gani ajenda hii inapotugusa tukiwa kama wabunge wa kundi la vijana. Lakini Mheshimiwa Spika, wenzangu waliotangulia hapa wameongelea zaidi kwenye hili jeshi la USU. Lakini mimi binafsi Mheshimiwa Spika, nimeshaona matangazo mengi ambayo yanasema kigezo namba 2 au kigezo namba 3 cha muombaji ajira ni umri. Na umri wanatangaza kuanzia digirii, wanasema kwamba isizidi miaka 24 mpaka 25. Lakini tukishuka ngazi nyingine kuanzia diploma tutaambiwa kwamba isizidi miaka 20 labda mpaka 23. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika kwamba tatizo la ajira ni kubwa kwa nchi yetu, na kwa sababu asilimia isiyozidi 60 vijana wa nchi hii wanasumbuliwa na tatizo hili la ajira. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa nini tusiangalie vigezo vingine ikawa hii kigezo cha umri sio kigezo cha msingi zaidi, au ikiwezekana tushauri basi serikali tuongeze umri sasa kutoka miaka 25 kwenye digirii tupeleke mpaka 30 kwenye ngazi ya digirii, lakini kwenye ngazi ya diploma tutoke hapa ambako tuliweka kwenye miaka 20 mpaka miaka 22, tutoke kwenye diploma itoke miaka 20 tuende mpaka 25, na kwenye digirii tutoke kwenye miaka 25 mpaka tuende ngazi ya 30. Na Mheshimiwa Spika, kwenye ngazi hii ya elimu watu wanatofautiana. Tukimwangalia kuna wanafunzi ambao wanatoka moja kwa moja kuanzia darasa la kwanza mpaka kwenda kwenye ngazi ya digirii. Hao tunaweza tukaassume kwamba wanaweza wakakava katika miaka 25. Lakini kuna wanafunzi wengine bahati mbaya sana wanafika form 6, lakini wakifika form 6 hawafanikiwi. Je, wakiwa hawajafanikiwa hawa wanafunzi wanakuwa wamemaliza kusoma? Hawajamaliza. Wengine wanarudi wanakuja kuanza kwenye ngazi ya diploma. Kwa hiyo wakianza kwenye ngazi ya diploma kule kafika 25 na hii miaka mitatu ya diploma, je, huyu mwanafunzi tutamwona katika namna gani? Mheshimiwa Spika, nilikuwa naunga mkono hoja miaka iongezwe ifike miaka 30. Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mali Asili na Utalii, Mheshimiwa Danstan Kitandula atafuatiwa na Mheshimiwa George Boniface Simbachawene. Mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa fursa hii. Mheshimiwa Spika, tunasikia kauli ya waheshimiwa wabunge kwenye eneo hili, lakini nilitaka kusema tu kwamba vigezo hivi vimewekwa baada ya kazi kubwa sana kufanywa na vyombo vyetu vya ulinzi. Ilikuwa ni zoezi shirikishi ambalo lilihusika katika kuandaa mitaala yetu ya kuandaa askari wetu wa jeshi hili la uhifadhi. Kwa hiyo matokeo ya ushirikishwaji ule wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ndiyo yalituletea vigezo hivi. Na Mheshimiwa Spika, nimesikia mfano umetolewa kwa dereva. Dereva ndani ya majeshi yetu ya uhifadhi kiuhalisia sio dereva wa kawaida. Madereva wetu kwenye eneo la uhifadhi wanafanya kazi katika mazingira ya kiupekee sana. Unaweza kumkuta dereva wetu huko kwenye mapori akalazimika kuendesha gari kwenye sehemu hata haina barabara. Kwa hiyo yale mafunzo anayopata ya utimamu ndiyo yanayotupeleka huko kwenye vigezo vya umri, lakini vile vile katika kukabiliana labda na majangili huko vinatupelekea kwenye hiyo. Kwa hiyo wataalamu wetu kwenye vyombo vya ulinzi waliona umuhimu wa kuwa na kada ya askari ambao watakuwa na muda mrefu wa kuendelea kupata mafunzo wakiwa ndani ya jeshi, umri ambao utawawezesha wao kuweza kushiriki mafunzo haya. Sasa tumeyasikia mawazo ya waheshimiwa wabunge na sisi tunayachukua. Tutarudi kwenye vyombo vyetu vya usalama tuyajadili, tuone jinsi ambavyo tunaweza kuaccommodate, lakini tutakaa vile vile na wenzetu wenye instrument hii inayohusiana na mambo ya ajira, na Mheshimiwa Waziri ameeleza vizuri sana wakati anatoa maelezo haya, lakini kwa sababu ni ushauri, sisi tunaupokea, tunaenda kuufanyia kazi na Mheshimiwa Waziri atahitimisha.
Mheshimiwa Naibu Waziri, chuo cha Mweka kiko chini yenu? Kipo chini yenu au kiko chini ya wizara gani?
Kiko chini yetu Mheshimiwa Waziri.
Chini yenu?
Ndio.
Wastani wa mtu anayehitimu hapo Mweka, asome kitu chochote tu, wastani wa umri wa anayehitimu Mweka ni umri gani?
Ni kati ya miaka 21 22.
Haya, watu ambao wanaenda kusoma hapo Mweka ni wale waliomaliza form 4. Wanafika form 6. Yaani Mweka huwa mnachukua watu wa form 6 au mnachukua tu wa form 4?
Wapo wa form 6, wapo wa form 4.
Form 6 kumbe hizo wanamaliza mapema sana. Yaani kuhitimu una miaka 21. Haya, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Mtoa hoja jiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi na nitambue na kuheshimu sana michango ya waheshimiwa wabunge. Lakini nitaka tu niweke vizuri kwamba imeonekana kama vile tunaweka sharti ambalo linawaondoa vijana. Sio, hatujaondoa vijana kwa sababu hata hawa wanaopewa hii fursa ni vijana. Maana tumesema limit isizidi miaka 25. Sio maana yake kwamba hawa limit ambaye haijazidi 25 ni wazee. Kamani ana hoja yake ya miaka mingi, hataki ile experience ya miaka mingi kwa sababu ilikuwa ina exclude vijana kwenye haki ya kupata ajira. Sasa hii ni kitu tofauti. Hii ni kwamba hawa wanaotetewa, wanaopewa hizi ajira ni below 25. Kwa hiyo hao ni vijana, ni kundi la vijana hao hao. Tena hapa sana sana hii hoja inawatetea wazee, kwa sababu babu kusema 30 kwenda huku juu ni wazee. Kwa hiyo hawa tunaosema hawa ambao serikali tunasema position yake ni vijana. Tena hawa tunawachukua vijana, Mheshimiwa Spika, kwa sababu vyombo hivi, Mheshimiwa Spika, vina asili yake. Ni nukuu maneno ya General Mwamunyange aliwahi kusema. Mwamunyange aliwahi kusema kwamba ni ngumu sana raia kujua nini kinatokea kwenye jeshi.
Sasa Mheshimiwa, unajua mwanzo nilikuuliza tofauti. Hebu tuondoe kwenye hiyo dhana. Kwa sababu ukitaka kuifanya TAWA kwamba na yenyewe ni jeshi la wananchi, du. Sasa jamani, hawa watu mbona itakuwa shughuli hapa nchini sasa? Kwa sababu kila mtu ni, yani hili neno jeshi nalo itabidi tuje tulitazame vizuri kisheria.
Maana kuna mambo tulifanya marekebisho hapa bungeni wenyewe. Maana kila mtu kama ni wa jeshi la ulinzi, labda kama na wenyewe TAWA siku hizi wanaitwa jeshi la akiba. Lakini kama ni la wanyamapori na wenyewe tukawapa hadhi kama la jeshi la wananchi, du, mbona itakuwa kazi.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Ninachotamani kieleweke ni kwamba hawa wanaopewa hizi ajira ni vijana, na hicho tu nataka kieleweke kwamba sio kwamba ni wazee, ni vijana, na ndio tusema limit ya umri isizidi miaka 25, na sharti hili limekuwepo katika majeshi la polisi, magereza, uhamiaji. Kumekuwa na sharti hili la umri. Kwa nini umri? Kwa sababu vyombo hivi na majeshi haya wakati mwingine hata kustaafu hawatumii sheria yetu ya utumishi ya miaka 60. Kwa mfano polisi, rank and file.
Mheshimiwa Simbachawene, lugha ya mazungumzo yako mimi nakuelewa kabisa. Lakini nakuomba sana tafadhali watenganishe TAWA na haya majeshi unayoyataja. Mbona yani ni kama vile TAWA na wenyewe wako kwenye orodha ya vyombo vya ulinzi na usalama. Mbona naanza kupata wasiwasi kama ndio picha tuliyojenga. Yaani we hoja yako ya msingi mimi nimeielewa kabisa kwamba hata hawa ni vijana, lakini ukisema tena kwenye majeshi yetu nao wamo kwenye ile orodha. Yaani TAWA wanalingana na jeshi la zimamoto, jeshi la magereza, jeshi la wananchi, wanalingana. Mimi sijui, nielimishe.
Mheshimiwa Spika, wanapolingana ni pale penye eneo la uhitaji wa ukakamavu, kwa sababu ndio tunaingiza training ya ujeshi, lakini hata kama hatusemi ni jeshi, na ndio maana kwa Kiingereza labda inaeleweka ni paramilitary. Kwa hiyo ni ujeshi ndani ya mtu ambaye sio mwanajeshi, ili abehave na afanye majukumu yanayofanana na kijeshi. Kwa mfano hawa kwenye Kiingereza wanaita conservation ranger. Conservation ranger ni kazi ya field. Kwa hiyo aina ya unayemhitaji pia inaweza ikatakiwa. Hata kuna wengine, kuna ajira ambazo zimeshatangazwa tukahitaji hata wenye umri mkubwa kwa sababu ya speciality au fani walizonazo. Kwa mfano huwezi kumhitaji mtu ambaye ni mbobezi katika fani hata hii ya uhifadhi ambaye atakuwa na umri mdogo wa miaka 25, hapana. Lakini Mheshimiwa Spika, uzoefu wa wengi hapa tuna watoto wetu wanaomaliza degree, kama ameenda moja kwa moja kwa mfumo wa elimu ya Tanzania, akifika miaka 24 tayari ni graduate na degree. Kwa hiyo sio kwamba imewa exclude sana kwamba hapa ni jambo kubwa la kiasi hicho, Mheshimiwa Spika. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, mimi nimebeba tu kutetea hoja ya serikali, lakini mambo haya yana michakato yake, inatoka mbali sana. Kwa haraka haraka hapa tukasema sasa tunaridhia au vipi? Niko tayari kusikiliza bunge inasema nini, na baadaye serikali tutasema kwamba position hii ikoje au tufanye nini. Kwa hiyo sio ikaonekana Simbachawene ni mbishi tu, anabisha tu. Hii ni hoja ya serikali. Kwa hiyo wazee wangu nawaheshimu sana waheshimiwa wabunge, lakini nataka niseme kabisa kwamba hatukufika hapa hivi hivi, tumefika kwa sababu.
Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani, hitimisha hoja yako.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nianze kwa kuwashukuru sana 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 waheshimiwa wabunge wenzangu kwa kuniunga mkono katika hoja hii ambayo ina maslahi mapana sana na makubwa kwa vijana wetu, lakini pia kwa taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, wastani wa vyuo vyetu nchi nzima kwa mwaka vinatema wa vijana au wahitimu kuanzia 100,000 mpaka 300,000. Mheshimiwa Spika, wote tunajua kwamba vijana hawa hawawezi kumezwa wote kuingia katika ajira serikalini. Na wote tunajua kwamba ni ukweli usiopingika, tumekuwa na muda mrefu kidogo ajira za serikalini zimekuwa hazitangazwi na kutolewa. Tumshukuru tu Mheshimiwa Rais kwamba tangu ameingia madarakani amejitahidi kutoa ajira nyingi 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 kuwameza vijana hawa. Mheshimiwa Spika, kuna principle moja inaitwa legitimate expectations au matarajio halali. Vijana hawa wanaotoka katika vyuo vyetu ambao serikali yetu imetumia fedha nyingi sana kuwasomesha, wanatoka wakiwa na matarajio halali kwamba serikali itawapokea, kuwagroom, lakini kuwaingiza katika system zake ili na wao wenyewe waendelee kukua. Mheshimiwa Spika, katika nchi yetu hatuna hifadhi za watu binafsi. Hifadhi zote ni za serikali.
Maana yake ni kwamba kila aliyeenda kusoma kozi hii ajira yake pekee ni serikalini. Leo hii tunatoa mwanya wa mwaka mmoja, maana yake tunawaambia wahitimu wote waliohitimu katika kozi hizi kwamba asipopata kazi ndani ya mwaka mmoja ya kuhitimu kwake, maana yake asahau aende akatafute kazi nyingine. Mheshimiwa Spika, hiyo sio haki. Lakini pia Mheshimiwa Waziri amezungumza vizuri. Mtu akisoma vizuri straight, ameanza mwanzo mpaka mwisho bila kuweka gap, ndo atamaliza na umri wa miaka 24. Lakini wote mazingira yetu tunayafahamu, uhalisia wetu tunaufahamu. Mtu kwa sababu zozote anaweza akapata gap ya mwaka mmoja au miaka miwili hajaenda chuo, aidha anatafuta ada au mazingira yoyote yale. Manake huyu mtu atamaliza tayari kusoma akiwa haajiriki. Mheshimiwa Spika, naamini pia bado hii si haki kwa vijana wetu. Bado kama walivyozungumza waheshimiwa wabunge wenzangu, tunao mwanya wa kuongeza umri ili tukaweka muda ambao mtu kwa umri wake na kwa fitness yake anaweza kufundishika kwa mafunzo haya na bado akafanya kazi vizuri. Lakini tumesoma pia description ya kazi anazokwenda kufanya mtu. Tumeona kwenye udereva. Sawa, udereva kinachohitajika Mheshimiwa Spika, mtu haendi kubeba magogo. Udereva ni kuendesha gari tu. Hata kama anakwenda kuendesha katika sehemu isiyo na barabara, kuendesha ni kuendesha. Na haya mafunzo ambayo wamesema wakishawachukua hawa watu wanakwenda kuwapa yanatosha kabisa kumuequip huyu mtu kwenda kufanya kazi hiyo. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana na naomba kutoa hoja.
Asante sana Waheshimiwa wabunge. Kwanza nimshukuru mbunge kwamba ye mwenyewe hajaja na maazimio, kwa hiyo ametusaidia, lakini nia ilikuwa ni kwamba serikali isikie wabunge mnasemaje kuhusu jambo hili, ili waone kama kuna mahali ambapo wanaweza kufanya maboresho zaidi. Lakini sote nadhani tunakubaliana, huko nyuma tulishawahi hoja hii ilipokuja hapa bungeni kwa mara ya kwanza tulipoizungumza, serikali ilichukua, na ndio maana kwenye vigezo hivyo sasa hivi kile kigezo cha kupita JKT, Jeshi la Kujenga Taifa, hakipo. Maana yake ni nini? Ni kwamba tangazo hili linawachukua watu ambao sio tu wataenda kwenye ajira huko TAWA, lakini watatakiwa waende sasa kwenye mafunzo ambayo huko nyuma wangekuwa wameshapitia JKT. Kwa hiyo hili la umri kama alivyolileta Mheshimiwa mbunge na kwa ufafanuzi aliyoutoa Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, ni kwamba kwa kuwa tulishaondoa kile kigezo cha JKT, maana yake wale watu wanaoenda huko kujifunza lazima wawe katika ule umri ambao wanaweza kumudu yale mafunzo watakayokuwa wanapewa ambayo huko awali wangekuwa wamepewa JKT. Hiyo ni la kwanza. Lakini la pili ni kwamba kwa sababu waajiriwa wengi, sio wote, lakini wengi watakuwa wanatoka kwenye chuo kile cha maliasili hicho cha Mweka. Sasa kule wanapewa mafunzo ya aina gani? Haya mengine yangeweza kutangulia kule, ili mtu hata kama atakuwa na umri uliosogea awe haya mafunzo alishayapata kule Mweka, ili anapoyaomba kazi TAWA hata kama ana miaka 26, 27, awe mafunzo mengine haya anayohitaji akiwa mdogo awe ameshayapitia kule. Kwa nini? Kwa sababu mzazi anapoenda kumlipia ada huyu mtoto kule, ana imani kwamba atapata ajira kwenye hii sekta. Sasa hii sekta ikishamuondoa na miaka 26 ndio basi tena. Sasa kwa hiyo hayo yote ndio maana nilisema tuitoe hoja hii, serikali isikie wabunge wanasema nini na mchukue yale ambayo yanaweza kurekebishika yarekebishwe. Kwa mfano haya ya dereva, kwa kweli dereva wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania hawezi kulingana na dereva wa TAWA. Tukitaka kuwaweka wote hawa vigezo sawa, basi tuwapeleke wote wakafundishwe na Jeshi la Wananchi wa Tanzania, alafu watawanywe kwenye haya majeshi, kwa sababu maana yake vigezo vinafanana, lakini kwa madamu wanajifunza huo utofauti, na sisi basi katika kuwachukua hao vijana tuwachukue kwa utofauti, kwa sababu wale wengine wana vipimo na vingine ambavyo pengine haya majeshi mengine hata kama yanatumia neno jeshi hayavihitaji hivyo, lakini kwa upande wa Jeshi la Wananchi pengine wanavihitaji. Kwa hivyo na sisi tujaribu kuona hizo tofauti ili tusiwaondoe kwenye huu mfumo wa ajira vijana wengi. Lakini hoja pia nyingine ambayo ni ya msingi kabisa ni kwamba hata hawa chini ya miaka 25 nao ni vijana, lakini Hoja ni kwamba uhitaji wa ajira, wote wanahitaji ajira. Hawa wa chini ya miaka 25 ni vijana, na wajua miaka 25 pia ni vijana. Uhitaji wa ajira wa huyu aliyemaliza masomo yake baada ya miaka 25 ni mkubwa zaidi kuliko wa huyu ambaye bado ni kijana, anaweza kuwa ndo anatafuta elimu, anajitafuta na yeye. Huyu mwingine umri unazidi kusogea kwa haraka. Kwa hiyo haya yote, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, kama ulivyosema, Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, ni mambo ambayo baadhi yanazungumzika. Wale wa range sijui wale wanaoshika bunduki sijui kufanya nini, hao ni habari nyingine, lakini hawa wengine jitahidini kuweka mazingira ambayo, maana umri wa kijana hata huko Umoja wa Mataifa ni miaka 29 ndo kijana. Ukija humu kwingine kwenye siasa sasa, kila watu wanaangalia namna. Kwa hiyo tujaribu kuona aina za mafunzo ambazo mtu wa miaka zaidi ya 25 anaziweza, basi tuweke hayo mazingira. Yale ambayo hayawezekaniki tuweke hivyo kwamba hayawezekaniki, lakini kikiwa kigezo kinafanana kwa dereva, kwa yule ambaye ni nani sijui conservation kitu gani ameitwa, nadhani kunaweza kuwa na mambo tofauti hapo, na tukawa tumefikia lengo lile ambalo alikuwa analizungumza Mheshimiwa mbunge hapa na hoja za wabunge zimezungumzwa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kile kigezo cha JKT kiliondoka, lakini pamoja na kwamba kwa sasa wataenda wapate huko mafunzo moja kwa moja. Kwa hiyo hoja ya umri ni ya muhimu, ila mtazame yale ambayo umri hautakuwa na.